Furaha yako inakutegemea wewe peke yako. Subiri mtu akupe furaha, utakuwa very disappointed. Binadamu wanabadilika. Shikilie Mungu, mng'ang'anie Mungu, ndio mwenye faraja ya kweli na furaha ya kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo angalia, ukiwa una engage na watu, kuna watu yamkini wamekuumiza somewhere. Friend, be careful. Unamkuta mtu amekuacha, alitegemea kuona umeparama, umechoka, unalia 24/7. God is merciful. Na Mungu atokee kwao. Kuna maisha Mungu amekupangia kwenye maisha yako, ishi wewe kama wewe. Kwa hiyo hata unaweza ukawa uko umeengage na mtu lakini anakupitisha mahali ambapo Mwenyezi Mungu anakutoa hata kwa dhoruba kali, kwa maumivu makali, anakutoa akakubless. Mungu hawezi kumbless mtu akiwa kwenye mikono ya mtesi. Hawezi kumbless mtu akiwa kwenye mikono ya mtu mwenye wivu. Lazima akutoe. Atakutoa hata kwa machozi makali. And what you have to understand ni kwamba Mungu hajawahi kukosea na ametuchora katika vitanga vya mikono yake, anajua misho yetu kabla ya mwanzo. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kila jambo linalotokea kwenye maisha yako, then keep up your faith. Be strong. Yes. Stay strong. Mwamini Mungu. Kila kitu kitakuwa sawa.